Karibu sana mtembeleaji wa chaneli ya Skills Learning Network. Karibu sana kama wewe ni mwalimu au ni mwanafunzi, karibu sana uweze kujifunza kwa mara nyingine tena. Lakini pia kama ni mgeni, nikukaribishe katika chaneli hii ya Skills Learning Network uweze kujifunza mambo mazuri kuhusu physics, kuhusu chemistry na kuhusu biology practicals. Leo nimeandaa kipindi hiki kama unavyotizama hapo mbele yako, tuna maneno yanayoandikwa Chemistry Practical for Ordinary Level Secondary School Experiments and Solutions, au tunaweza kusema Experiment with Solutions, written by Jawadu D. J. Maguru. Nadhani unavyotizama hapo ni content ambayo ukisoma na unapata ile picha ya kile ambacho nimeandaa kwa siku ya leo. Kama ni mgeni, nikukaribisha uweze kujiunga nasi mwanzo hadi mwisho, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili tukiwa tunaweka video ambayo ina somo zuri la namna hii utaweza kuwa wa kwanza kupata taarifa. Ni jambo zuri unapaswa kulifanya na ili iwe ni faida kwako wewe na kwa wengine. Tunafanya hivi kuweza kuwasaidia watu wengine ambao wako mbali na sisi. Kwa hiyo hii video nimeandaa kwa ajili yako wewe bure kabisa. Kazi yako ni kuitizama, kuisikiliza na kufanyia kazi yale ambayo utajifunza. Chemistry Practical Ordinary Level Secondary School. Hii ni document ambayo tunasema ni kitabu au ni pamphlet au ni notes za Chemistry Practical kwa ajili ya wanafunzi wa kuanzia kidato cha tatu mpaka cha nne. Ni experiment with solutions. Kila kitu kiko hapa, kimesolviwa kila kitu, na mwanafunzi anachotakiwa kufanya ni kupata content hii, lakini pia mwalimu kupata content hii aweze kufundishia ili wanafunzi wake, au wewe unayenisikiliza kama ni mwalimu, wanafunzi wako watakuwa bora sana, lakini kama ni mwanafunzi utakuwa bora pia juu ya chemistry subject. Kwa hiyo leo nataka nikupitishe utizame namna muundo ulivyo, namna maswali yalivyo, na fursa ni yako kwamba namna ya kukipata tazungumza hapo mwisho, ili uwe ni wa kwanza kufanya vizuri katika masomo ya chemistry practical. Katika somo lililopita tulizungumzia physics, na leo sasa tumehama kidogo tuko katika chemistry practical. Kitabu hiki muonekano wake uko wa namna hii, kama unavyotizama ni Chemistry Practical O-Level Secondary School Experiment with Solutions. This is colored printed. Ni cover ya nje ambayo au ni muonekano wake wa kitabu chenyewe kama unavyotizama, lakini hiyo ni picha halisi ya kitabu, na ukihitaji kitabu cha namna hiyo almost utakipata. Sasa twende ndani tuweze kutizama kilichopo ndani, kimeandikwa vipi, kinaonekana vipi na faida yake itakuwa ni nini. Kabla nijaenda ndani, mwanafunzi akipata kitabu hiki atakuwa bora sana kwa sababu atapata knowledge, lakini pia atapata namna maswali yanavyokuwa solved. Kwa hiyo atakuwa na upesi wa kufanya maswali mengi, atakuwa na upesi ya kuyazoea maswali kuliko kusoma notes peke yake. Akiwa na experiment solution solved, ana uwezo wa kujipima, una uwezo wa kujipima wewe mwanafunzi. Kwa hiyo kama umeona video hii, chukua hatua. Wamefaidika wengi ambao wamefuatilia video zetu miaka ya nyuma na miaka ambayo ipo sasa, na wanazidi kusoma na wanafaulu. Tukienda ndani katika kitabu chetu mwaka 2023 imekuwa updated. Kuna vitu ambavyo vimeongezwa, vitu ambavyo havikuwepo hapo kabla. Namba yangu ni hiyo ambayo unaweza ukaichukua na ukatizama na ukaipigia au tukawasiliana moja kwa moja. Lakini pia upasi kuchukua kitabu hiki na ukafanya duplicate bila ruhusa ya mtunzi au mwandaaji wa kitabu hiki itakuwa ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo unapaswa kutake care, uwe kazi yako ni kuchukua hard copy na kuweza kuitumia. Huu ni mpangilio wa ndani. Preface chapter 1, kuna theory of volumetric analysis, nakupa ule mwongozo the way volumetric analysis ilivyo kabla hujaenda katika practical. Kuna choice of indicator katika theory, kuna au tunasema indicator suitability. Hiyo ni theory ambayo tutakujengea msingi wa kuendea maswali ya practical. Lakini chapter 2 tunaanza sasa volumetric analysis solved experiment. Specific objective ya kwanza utaona determination of atomic mass of a known element, nayo itakuwa na maswali almost experiment 1 with the answers, experiment 2 with answers, experiment 3, experiment with 4, experiment 5, experiment 6, 7, 8, 9 with the answers. Kwa hiyo objective ya kwanza ni to determine atomic mass, to determine a known element, lakini inside of the question there is another techniques. Kuna maswali ambayo yamo ndani katika experiment hizo. Kwa hiyo ukiyachukua na utapata experience, lakini pia kila swali, kila experiment lina answer zake, we have solutions. Na chapter 2, chapter 3 tunaongelea specific objective, determination of water crystallization of hydrated solutions. Nayo ni experiment, tunafika experiment namba 10, 11, 12, almost mpaka 15. So hiyo ni maswali 15, experiment 15. Haiwezekani mwanafunzi ukasoma maswali yote 15 then katika mitihani, katika testi usipate maswali ya namna hiyo. Almost chemistry is not complex, maswali yanajirudia. Kwa hiyo ukishakuwa na experience juu ya maswali ambayo yanakuwa solved, unakuwa unajijengea msingi mzuri wa kufanya vizuri zaidi. Another objective, determination of percentage purity and the impurity of the solutions. Na hiyo chapter 2 itakupatia experiment 16, 17 mpaka experiment namba 26. Ni faida kubwa katika maswali ya volumetric analysis. Ukiweza kusoma maswali 26, almost unakuwa ni experience kubwa. Lakini pia mwalimu ukiwaelekeza wanafunzi juu ya namna ya kusoma maswali haya, kuwapitisha na wewe ukayatumia kutengeneza maswali, almost ni the good chance. Another topic, chemical kinetics, factor affecting rate of chemical reaction. We have a theory of chemical kinetics prior to practicals. Kabla tujaenda katika practical, lazima kuna theory ambayo ipo. Utapata how to determine the scale of the graphs katika chemical kinetics, katika graphs of rate of chemical reactions, concentration against the time, concentration against the rate of reaction. Almost nazo zina experiment with the answers, experiment with the answers, experiment namba 5, 6, almost experiment 10. Then unakuwa na uwezo wa kupata reference. Kwa uchache ni kupitishe ndani ya kitabu hiki uweze kutizama kwamba kitu gani ambacho kipo. Baada ya kuona content na ukaiona almost, tuende katika page 1. Hiyo ni preface, hiyo chapter 1. Kama unavyotizama mpangilio ulivyo ni mzuri kabisa na utaweza kupata knowledge ya kutosha. Chapter 1, experiment with the solutions. Kama unavyotizama hapa questions, then after tutaweza kupata answers.
Maswali yamekuwa solved kwa mtiririko mzuri ambao hata kama ni baraza la mitihani utaweza kufanya vizuri kwa mpangilio huu. Mtazamaji, naona unatizama na unaelewa kile ambacho kipo mbele yako. Hayo ni maswali katika volumetric analysis solve the experiment. Nataka nikupitishe pia katika chemical kinetics uweze kuona namna alivyo nature za grafu zilivyochorwa, ili kabla hujachukua kitabu hiki uweze kuona kile ambacho kipo ndani ya kitabu hicho. Katika chemical kinetics we have a theory of chemical kinetics kama unavyotizama hapo. Hiyo ni theory ambayo itakupa uelewa kile ambacho unaenda kufanya katika practicals, lakini pia unapata mwongozo namna nature za graph zilivyo. Hizo ni nature of the graph, uweze kupata concept. Lakini pia ukija katika experiment zenyewe, hizo ni nature of the graph kama unavyotizama. Chapter 6 experiment number 1, tizama hapo procedure, then we have table of results, then we have a nature of a graph. Umeona namna alivyosolviwa. Kikweli ni kitabu ambacho very nice, mwanafunzi akichukua na akiweza kukitumia atapata experience na hata atakuwa hana haja ya kupata shida juu ya maswali ya chemistry practical. Hizo ni baadhi ya experiment katika chemical kinetics na grafu zake na maswali yake na majibu yake pia. Kila kitu ambacho tunakisoma katika practical za O level, almost everything is here in this book. Na kitabu hiki kina topic mbili tu, volumetric analysis and the chemical kinetics. Qualitative analysis haihitaji sana kukariri, inahitaji sana uelewa, kwa sababu we have different salt, tuna chumvi nyingi, na nikikuwekea hapa kwamba copper under action of heat inabidi upate kwa namna fulani, almost utakariri, lakini in action inahitaji action zaidi. Nadhani hiyo ndio chemistry practical experiment with the solutions. Namna kukipata kitabu hiki, tumia namba ambayo inapita au uliipata mwanzo hapo, uweze kuwasiliana nami kama uko Dar es Salaam, uko Morogoro, uko wapi, ni mawasiliano. Sasa hivi wepesi upo usafiri na uweze kupata shida. Lakini pia licha ya chemistry tunakuwa na biology, kitabu cha namna hii. Kuna biology practical ambayo pia ukiipata mwanafunzi pia atakuwa bora zaidi. Kwa hiyo hayo ni material ambayo unapaswa kuwa nayo kama ni mwalimu, kama ni mwanafunzi, kama ni mwanafunzi unayemaliza chuo, unaenda field. Ukiwa unaenda field utapata wepesi, utakuwa na uwezekano wa kufanya vizuri katika marks zako za field, kuwa zitakuongezea credit kwa sababu una material ya kutumia katika ufundishaji wako wa practicals za chemistry na biology. Nadhani siku ya leo nilikuwa nimeandaa kipindi hiki kukupa maelezo kidogo ambayo yatakupa mwanga juu ya kitabu hiki na namna ya kukipata. Kwa majina mimi naitwa Mr. Maguru, unaweza kusema Master of Practicals.
Nadhani nikushukuru sana kwa siku ya leo na utakuwa bora zaidi. Usisite kuendelea kutizama vipindi vyetu vya physics, chemistry na biology vilivyopita na vitakavyokuja.